Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Karibu katika PM Sports News, na yale ambayo tunakwenda kuangazia siku ya leo ni pamoja na Yanga kuondoka kesho jioni kwa ndege kuelekea Rwanda, ikiwataka pia mashabiki kuambatana nao kuweza kukaa siti moja na mastaa. Wanachama wa chama cha soka wilaya Temeke TEFA wakataa agizo la shirikisho la soka Tanzania TFF la kufanya uchaguzi mdogo. Argentina yaishinda Bolivia bila ya Lionel Messi akiwemo uwanjani. Mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi na twende basi kuweza kuzichambua taarifa zetu za siku hii ya leo. Taarifa ya kwanza, klabu ya soka ya Yanga imetangaza kuwa itaondoka kesho majira jioni kuelekea Kigali nchini Rwanda kwa usafiri wa ndege. Pia utahusisha mashabiki wa timu hiyo ili kuweza kujiunga nao katika msafara huo. Afisa habari wa klabu ya Yanga amesema mashabiki ambao watapenda kupanda ndege watapata fursa kukaa siti moja na wachezaji kama kina Maxi Nzengeli, Skudu pamoja na Yao Yao, bila kusahau wengine wengi tu ambao wapo katika kikosi cha Yanga cha msimu huu hapa. Pia fursa nyingine ni kufikia katika hoteli ambayo watalala wachezaji wa klabu ya Yanga katika jiji la Kigali kule nchini Rwanda. Yanga na Simba hivi sasa ninavyozungumza wapo katika msafara wa mabasi ya mashabiki wao wakiondoka kuelekea katika nchi ya Zambia ambapo Simba atakwenda kucheza na Power Dynamo, lakini mabasi ya Yanga ambao pia yameanzia katika mikoa mbalimbali yakielekea nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Hii yote ikiwa ni michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo wote wawili wanashiriki katika michuano hiyo. Tuwaombee kila la kheri na tuwatakie safari njema timu zote mbili, kuanzia mabasi pamoja na ndege za wachezaji ambao wataelekea katika nchi za Zambia na Rwanda. Mungu ibariki Simba na Yanga, Mungu ibariki Tanzania. Twende katika taarifa yetu ya pili ambapo wanachama wa chama cha soka wilaya Temeke TEFA wamekataa agizo la shirikisho la soka Tanzania TFF kuitisha uchaguzi mfupi kujaza nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho aliyefariki mwishoni mwa mwaka uliopita ambaye ni Peter Muhinzi. Mmoja wa wanachama amepaza sauti na kudai walishamweka kaimu mwenyekiti ambaye ni bwana Idfonsi Mkongwa na katiba yao hawataki iweze kuchezewa kwa sababu walishaamua katika mkutano mkuu hadi Machi mwakani watafanya uchaguzi wao. Je, hivi sasa kitu gani ambacho TFF wanawatafuta? Wao hawapendi migogoro. Tumsikie mwanachama huyu mmoja akiwakilisha wenzake kutoka katika vilabu vya wilayani Temeke.
Huu mchezo unarudishwa wa zamani. Tuna katiba, katiba yetu inalazimisha ikanyagwe, hatukubali. Wenye vyama tu hatukubali, hatutaki ufundi. Mwezi wa tatu upo sasa, tunauliza, tumeelekezwa tufanye uchaguzi kwa katiba ya zamani, tumetoa maamuzi enkeni kwa katiba ya zamani, lepi bora? Miezi iliyobaki mitatu, mwenyekiti huyu tunataka kujua, watufafanulie, anakaa hii miezi sita, wale kamati ya utendaji wanamaliza miaka yao minne, tutawafuata wale miaka minne au miaka minne watafuata wao miezi mitatu, kwa sababu kiongozi wetu wa juu tukimchagua itabidi miezi yake sita, uchaguzi mwingine. Kuna mwenyekiti anakuwa miezi sita, tulioyafanya yale sisi kwa katiba yetu vipi? Anatoa mtu amri ya mtu mmoja? Hilo la kwanza. La pili, alipopewa madaraka na sisi vyombo vyote vilikuwepo. Ameanza kazi kwa muda wa miezi minne, hawakumpa barua siku ile ile, mmekosea, tungalikosolewa sisi. Kafanya kazi, wanazuka tu kwa mkutano wao wa Tanga. Tumeipata habari wamefanya mkutano Tanga kumlazimisha mwenyekiti, waambie wale wafanye uchaguzi. Tunamhitaji nani aliyosema?
Naam, namna hiyo ndio leo hapo ilikuwa kivumbi pale katika maeneo ya wilaya Temeke, walijichimbia wanachama wakiweza kuwakatalia TFF juu ya swala hilo, ambapo TFF wenyewe inataka uchaguzi ufanyike wa kujaza nafasi hiyo ya mwenyekiti. Sasa wao washamweka mwenyekiti wa muda, mwenyekiti gani tena anatakiwa?
Tena katika taarifa nyingine ambapo mwanariadha wa Tanzania Gabriel Gerard Geay amewasili salama katika mji wa Sydney, Australia, ambapo atashiriki katika mashindano ya kilomita 42 ya Sydney Marathon ambayo atafanyika Jumapili ijayo. Mbio hizo zinatarajiwa kushirikisha wanariadha zaidi ya 40,000. Geay mara ya mwisho alishika nafasi ya pili kwa kukimbia kilomita 10 kwa muda wa dakika 27 na sekunde 43 katika michuano ya Atlanta Journal Constitution Peachtree Road Race huko katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani. Ilikuwa ni Julai 4 mwaka huu, ambapo tunatarajia makubwa sana kutoka kwa mwanariadha huyu ambaye anakuja juu zaidi katika mbio hizi za marathon ama mbio ndefu. Tuelekee katika taarifa za kimataifa. Argentina ilimpumzisha Lionel Messi, lakini bado ilifunga Bolivia bao 3-0 na kuifanya kushinda mara mbili kutoka katika mechi mbili za kufuzu kombe la dunia. Mchezaji wa Chelsea Enzo Fernandez alifunga bao la kwanza kwa mabao mengine yakiwekwa na Nicolas Tagliafico na Nicolas Gonzalez kuhitimisha ushindi katika mji wa La Paz. Brazil pia walipata ushindi wao wa pili baada ya kuifunga Peru bao 1-0, shukrani kwa bao la dakika ya 90 kabisa, dakika za jioni kutoka kwa Marquinhos. Lakini pia Marcelo Bielsa alipokea kipigo chake cha kwanza akiwa mkufunzi wa Uruguay baada ya Ecuador kutoka nyuma na kushinda bao 2-1. Tuhitimishe na taarifa moja mwisho ambapo mshambuliaji wa klabu ya Tottenham Hotspur Richarlison amesema atatafuta usaidizi wa kisaikolojia atakaporejea nchini Uingereza baada ya mapumziko ya michuano ya kimataifa. Richarlison alipigwa picha akitokwa na machozi baada ya kubadilishwa wakati wa ushindi wa 5-1 wa Brazil dhidi ya Bolivia siku ya Jumamosi. Amesema majibu yalikuwa chini ya kupata mambo ambayo yalikuwa yanatokea nje ya mfumo wangu. Nikijaribu kumnukuu, yani amesema nikimnukuu, hii ilitoka katika mambo ambayo yalikuwa yanatokea nje ya mfumo wangu. Unajua mwalimu anapokubadilisha kuna kitu amekiona kwako, labda hauna mchango. Kwa hiyo mtu wakati mwingine anatoka hajaridhika kutoka, hajachoka, hajaonyesha kuumia, lakini mwalimu anambadilisha. Richarlison amefunga mabao 4 pekee katika michezo 40 aliyoichezea Spurs tangu ajiunge na timu hiyo kwa pauni milioni 60 kutoka Everton msimu uliopita wa majira ya joto. Goli 4 mshambuliaji mechi 40, ni kiwango kidogo sana kwa mtu ambaye unatarajia kupata namba katika timu ambayo imekuamini. Mtazamaji wa PMTV, tumefikia tamati, tutazame video yetu ya hii leo, na huyu hapa ni mwamuzi wa pembeni aliye makini kabisa. Wapo wengi wana waamuzi kama hawa, yuko makini kabisa. Hebu tuangalie. Yes, yuko makini kabisa mwamuzi huyu, amefuatilia pambano hili akiwa katika eneo lake la pembeni, ama mwamuzi wa pembeni, mshika kibendera. Mtazamaji pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTV TZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Na unatazama chaneli yetu hivi sasa, kama hujawahi kusubscribe, subscribe hapo, kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, video zetu mbalimbali ndani ya masaa 24. Tukipandisha tu basi wewe unakuwa umeipata, kwa sababu itakuonyesha pale katika kifaa chako. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine, kwa heri.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.